Sizikwi nayo.
Hello.
Halo, mambo vipi?
Poa.
Nzula hapa nakupigia kutoka Radio Maisha. Uko mzima?
Nashukuru niko mzima.
Ulikuwa umetutumia SMS mami kwenye Sizikwi Nayo ukasema ungependa kufunguka.
Ah.
Sasa leo ni zamu yako jamani. Unasema nini kinatokea mami?
Huwa kuna mtu ananikujia na usiku kama nimelala. Sasa huwa akiingia huwa nasikia malaika inanisimama.
Kuna mtu anakukujia usiku wakati umelala, anakujia chumbani, anakujia kitandani, anakujiaje?
Sasa mara zingine huwa niko chumbani ama sitting room tu nimejilaza ananikujia tu.
Unasikia tu kama mtu yuko lakini humuoni.
Simuoni.
Unasikia yani kuna presence ya mtu, unasikia yani kuna mtu lakini haonekani.
Huwa malaika yangu yananijulisha kuwa kuna mtu amekuja kwa hii nyumba.
Ai, na imekuwa ikifanyika kwa muda gani labda?
Tangu mwaka jana mpaka saa hii yani hata.
Tangu mwaka jana. Unasikiaje anakuja usiku, anakuja mchana, kuna vitu ambavyo vinafanyika mpaka unajua kuna mtu karibu ama inakuwaje?
Sasa huwa kwa mfano kama sina zile nguvu za maombi, huwa akija mwilini mwangu anajua kuwa sababu nikinyosha mikono ile nasikia nguvu fulani kuwa kuna mtu amenikujia kwa mwili wangu.
Na
Nikinyosha mkono siwezi, nikiinua kichwa huwa siwezi, nasikia mwili ni mzito kabisa.
unasikia ni kama umepooza. Na ushaizungumza juu ya hiki kitu na mtu yoyote labda?
Nishawahi mwambia sababu nafanya kazi ya nyumba hapa.
Ehe.
Sasa nikamwelezea huyu mama mwenye nyumba, sasa anasema ataleta maombi lakini haleti.
O, unafanya kazi ya nyumba kwa mwenyewe.
Kwa huku Likoni.
So uko wapi?
Likoni.
Uko Likoni. So ukamwelezea mama mwenye nyumba kwamba mimi huwa nikikaa nasikia hivi na hivi na hivi. Akakwambia ataleta maombi. Na yeye mwenyewe hasikii vitu kama hivyo?
Anasema asikie.
Hasikii chochote. Na labda umejaribu kuzungumza na mtu kwa familia yako ukamuuliza labda ni nini hiki? Wewe mwenyewe unaenda kanisani labda?
Aenda kanisani.
Na umejaribu kuongea na mtu kwenye familia yako ama hata pasta?
Ndio niliongea na pastor ile mwezi uliopita. Sasa nilikuwa nipite na hapo, lakini nilifika kuchelewa, alikuwa anaenda nyumbani. Nikamwambia siku nyingine nikipata nafasi nitapitia hapo, ende ikafanywe maombi.
Oh, uende ukafanyiwe maombi. Na labda kwa familia yenu mmepoteza mtu hivi majuzi?
Kuna mamangu aliaga.
Oh, mama aliaga. Na mama alipoaga ulienda nyumbani ukaenda mazishi?
Nilienda nikazeta, ilikuwa kwa Christmas. Sasa ile tarehe 2 tarehe 1 nimerudi huku na nini Mombasa, ile tarehe 2 akaaga.
Oh, pole sana, pole sana.
Asante.
Na labda kwa watu wa familia labda umeweza kuzungumza na mtu ukamwambia kile ambacho kinakutokea.
Nishawahi kumwambia anti, lakini anasema huwa siombi, na huwa ninaomba mara zingine ndio huwa ananikujia kama sina zile nguvu za maombi.
Okay, kuna watu tushaizungumza nao hapa wakasema pia wao huwa wanakujiwa na vitu kama hivyo, lakini wao huwa wanahisi ni kama wale hayo majinamizi yanawaingilia sehemu zao. Ni ushafanyikiwa kitu kama hicho?
Hata kuna siku moja nilikuwa nimelala hapa sitting room. Sasa usingizi nikaonyeshwa kuwa kuna mtu amenishika humu mwenye mbavu, alafu kichwa chake amekiweka huku nyuma mgongoni. Yaani kumaanisha kuwa alikuwa anataka kulala na mimi. Ni mapenzi.
Ulikuwa umelala, ulikuwa uko macho,
Hapa sitting room nilikuwa nimelala.
ukaonyeshwa kwamba kuna mtu anataka kukuingililia. Pole sana mami. Pole sana.
Asante. Asante.
So ndani ya Sizikwi Nayo leo ungependa tukusaidieje?
Naomba kama kuna mtu ambaye ananisaidia kwa maombi anisaidie, kwa sababu napata natamani nitoke kwa hii nyumba niende kwingine.
Oh, unaona shida ni hapo kwa hiyo nyumba.
Naona kama kuna watu hao ni watu wabaya ndio wananifuatilia.
Ah, na unashuku labda mwajiriwa wako hayuko sawa.
Inajua labda siwezi sema kwa sababu sijawahi kuonyeshwa ni mtoto, ndio siwezi jua kama ni wa ukoo ama ni hapa kwenye naishi, ndio sijui.
Yeye mwajiri wako anaenda kanisani, ni mtu ambaye anaamini Mwenyezi Mungu.
Tuenda wote kanisani.
So unashuku ni mtaani kuna shida. Okay, na huyu pasta ambaye alikuwa kuombea, mbona hujaenda kuombewa? Kwa sababu labda ungekuwa umeombewa na bado hizo hisia zinakuja, tungeona vile tungesaidia, lakini hujaombewa.
Sasa ile Saturday iliyopita ilikuwa nipite na hapo, lakini nilitoka na usiku, ilikuwa naenda nyumbani.
Okay, so ndani ya Sizikwi Nayo labda utasikia maoni ya msikilizaji.
Aya, ni sawa.
Alafu tuone vile utaweza kusaidika. Kama kuna mtu ambaye anaweza kukufanyia maombi pale Likoni pia akisikia huu mwito anaweza kutuambia, tuone vile ambavyo unaweza kusaidika. Sawa mami?
Aya, ni sawa.
Lakini pole sana na tunakutakia kila laheri.
Aya, sawa, asante.
Sizikwi Nayo, Nzula Makosi na Wycliffe Okumu watakusaidia kufungua roho.